Na mimi ni furaha yangu sana kuona kwamba mtu ambaye amekuja na furaha kutoka nyumbani kwake anakuja anaondoka akiwa na furaha mara mbili. Tunazungumza mara kwa mara na viongozi wenzangu, kama kuna mtu amekuja na heshima ya kilo 1, basi mrudishe nyumbani akiwa na heshima ya kilo 2. Huyu mtu ni baba kule nyumbani kwake, ni mama, ni kaka, ni dada, ni shangazi, ni nani, ana heshima yake fulani. Mheshimu akiwa kazini, mwezeshe afanye kazi zake. Mwenyekiti, umesema wengine wana uwezo mdogo. Tangu nimefika ofisi hii ya waziri mkuu sijaona mtu mwenye uwezo mdogo. Hawa watu wamechaguliwa vizuri sana kuwa ofisi ya waziri mkuu. Ukianza na hata yule ambaye unadhani kwamba ni mdogo sana, wote, kila mmoja ana uwezo wake. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempatia yule, lakini vile vile kwa mafunzo mbalimbali ambayo huyu mtu amepata, lakini vile kwa mazingira ya kazi, tunahakikisha kwamba kila mmoja anafikia lengo la uwezo wake wa kufanya kazi. Ninaamini kwamba kila mmoja ana nia ya kwamba afanye kazi vizuri, na mimi naamini hili ndilo lengo langu na ndiyo nia yangu ya kwamba kila mmoja apate mazingira bora ya kukamilisha majukumu yake vizuri, kwa mafanikio makubwa, kwa furaha, kwa amani kabisa, na kwa lugha ya mwenyekiti, kifua mbele kabisa kabisa. Naamini kwamba haya tutayaweza. Na hii kwangu mimi, labda niseme tena, kila mmoja aliyeko hapa ndiye katibu mkuu katika eneo lake. Kama unadhani kwamba katibu mkuu anatakiwa awe na nidhamu, anatakiwa awe na bidii katika kazi, anatakiwa awe mwaminifu, hamisha hayo kwenda kwako, kwa sababu wewe ndio katibu mkuu katika eneo lako lile. Lakini mimi na naibu katibu mkuu, mikono yetu ni mifupi, haiwezi kufika kila mahali. Ni kwa sababu nyinyi mpo ndio maana tunakwenda zaidi. Miguu yetu haiwezi kwenda hatua nyingi kwa wakati mmoja, lakini kwa uwepo wenu tunaweza kwenda umbali mkubwa zaidi. Nguvu zetu na akili zetu ni chache, ni haba, lakini kwa sababu nyinyi mpo tunaweza kufikiri makubwa, tukatenda makubwa zaidi, tena kwa mafanikio katika nchi yetu. Ninaamini mpaka sasa ofisi ya waziri mkuu ndio ofisi inayoongoza kwa utendaji bora kabisa katika nchi yetu, na hii ni kwa sababu ya kazi yenu. Kila mmoja aliyeko hapa asijione kwamba ni mtu mdogo. Inawezekana kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako wanakuangalia na kujifunza kutoka kwako. Basi wafundishe kilicho chema katika utendaji wako, lakini vile vile katika kuwatendea wale walioko chini yako ilivyo vema zaidi, kama ambavyo wewe ungependa kutendewa na wale ambao wako juu yako. Kuna siku utakuwa mkuu wa idara. Fikiria kwamba unavyotaka kutendewa ndivyo unavyowatendea wengine. Kama sivyo, bado kuna nafasi ya kubadilika, na hasa baada ya mafunzo ya leo huenda tukabadilika zaidi. Lakini ndugu zangu, niwashukuru kwa sababu kwamba pamoja na yote ambayo tumefanya na changamoto ambazo tumekabiliana nazo, hatukuacha kufanya kazi yetu.
Na watumishi, lakini naomba nitumie nafasi hii kuwasihi watumishi wenzangu kwa kuzingatia ile magnitude ya majukumu ambayo tunatekeleza, basi kutekeleza majukumu yetu hayo kwa bidii, nidhamu, umakini, weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma.
Hebu angalia, alafu jitathmini, tuvae vizuri kwa heshima, tufanye kazi kwa vizuri, tuwe na nidhamu, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimiane wenyewe kwa wenyewe. Hata kama mnasikia katibu mkuu kwamba ni mpole, lakini tusijisahau ukataka aanzishe taratibu za kwanza kuwasimama kama mwalimu mkuu kwenye kusimamia mahudhurio. Wenyewe tunajua mahudhurio, muda wa kazi ni saa 1:30, saa 2. Na ukiona una dharura, toa taarifa. Yaani kuna mtu anakaa wiki nzima tu, hana hata mashaka, hatoi taarifa, asemi nini. Kwanza tunawashukuru sana wakurugenzi kwa sababu mngesimamia standing order, hata mimi Nupia nafikiri ningekuwa faili langu lina maelezo mengi, sijui onyo sijui. Kwa hiyo tunaomba jamani, tusifanye mazoea kwenye kazi.